Sana, haleluya, Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Amina.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen.
Ninawasalimu sana kwa jina la Bwana mtenda maajabu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niko hapa kumshukuru Mungu kwanza kabisa, nishukuru uongozi wa madhabahu ya Anza Siku na Bwana kwa ajili ya kunipatia nafasi katika ibada hii ya leo.
Amina.
Asante watumishi wa Mungu, wabeba maono na viongozi wote, Mungu awabariki sana, pamoja na kanisa kwa ujumla la Anza Siku na Bwana. Ninapenda kumshukuru pia Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo ameendelea kutenda kwetu, makubwa sana ambayo hayafananishwi. Pia na mimi namshukuru Mungu sana. Ilikuwa Jumapili ambayo mtoto wangu alikuwa na Y Praise. Sasa njia tunayozunguka na gari ni ndefu kidogo, akawa amechelewa. Kwa hiyo ikabidi wachukue bodaboda, wakachukua bodaboda au pikipiki kufika mahali pana korongo, basi ikawamwaga ndani ya korongo hilo. Sasa mmoja ambaye ni Kulwa akazama chini hapo. Tunapigiwa simu, watu wamejaa, wamemtoa pale, hana fahamu, hana nini. Lakini atukuzwe Mungu ya kwamba akamrejeshea uhai tena, na neema ya Mungu ikaendelea tena, yuko salama. Yesu ni Bwana. Asante sana kwa maombi yenu.
Amen.
Lakini nipende kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya watu wote ambao wameshuhudia.
Amen.
Kiukweli ushuhuda sio kujisifu, ushuhuda sio kujionyesha kwamba umefanyiwa hivi, hapana. Ushuhuda ni kurudisha shukrani kwa Mungu aliyetenda, lakini pia ushuhuda ni kuthamini kile Mungu ambacho anatakiwa kukutendea tena au alichokifanya, na pia kuinua mioyo ya watu wengine. Mungu awabariki sana kwa shuhuda zote zilizopita. Naomba kwa muda huu ambao Mungu amenipa tujifunze neno lenye kichwa kinachosema utuokoe na yule mwovu. Unaweza ukaandika utuokoe na yule mwovu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema kubwa ambayo ametupatia ya kuokolewa na Bwana. Hii ni neema kubwa kuliko neema zingine zote. Ni neema kubwa kuliko neema za kitajiri na neema za mafanikio ya dunia. Na mafanikio ya kwanza ni kumjua Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi. Lakini pia mafanikio yanayofuata ni haya ya vitu vinavyoonekana na vitakavyoondoka baada ya muda, lakini wokovu wetu tulionao ni wokovu wa milele. Niseme ya kwamba Mungu wetu ni pendo. Mungu kwetu sisi ni pendo. Mungu kwetu sisi anatujali. Nimekuwa ninasikia ushuhuda mwingi, lakini ushuhuda alioshuhudia mtumishi John ni kwamba alikuwa anadhani ya kwamba ile hali bado ipo, lakini kumbe Mungu alishaifuta. Na kama aliifuta, basi na yeye anapaswa kuifuta. Na ndio maana huwa tunasema kama Mungu amekusamehe dhambi, na wewe unapaswa kujisamehe mwenyewe, ya kwamba Mungu aliyenisamehe na kusahau, nami napaswa kujisamehe mwenyewe na kusahau, ili usitembee kwenye yale makosa. Kwa hiyo Mungu kwetu sisi ni pendo. Mungu kwetu anatujali, na kuokoka kwetu kumetufanya kwamba tuwe karibu na Mungu, na kuokoka kwetu kunatufanya ya kwamba mahitaji yetu, kama Wafilipi anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa hiyo sisi kwetu sisi Mungu ni kimbilio, ni kimbilio wakati wa shida. Mahitaji yetu yote tunayaweka kwake, na yeye ndiye Mungu kwetu anayetujibu. Kwa hiyo kama tuna mtu huyo tunayempelekea, tuna Mungu huyo tunayempelekea mahitaji na yeye anatujibu, basi tunapaswa kuamini ya kwamba anatupenda. Mungu anatupenda hivi tulivyo, Bwana anatupenda na jicho lake halikomi kwetu. Tutasoma kitabu cha Mathayo mlango wa 6. Mathayo mtakatifu mlango ule wa 6 au sura ile ya 6 na mstari ule wa 13. Anasema, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amina.
Nimekipa kichwa changu somo linasema utuokoe na yule mwovu. Nimesoma maombi ambayo wanafunzi wa Yesu walipokuwa wakitembea na Yesu wakamwambia Bwana, mbona Yohana aliwafundisha watu wake kuomba? Mbona manabii waliwafundisha watu wao njia? Na wewe tufundishe sisi kusali, tunahitaji kujua.
Tunahitaji kufahamu kuomba, utufundishe kuomba, utufundishe kusali, maana walitaka kufanana. Lakini katika sala hii ambayo tunaifahamu sana, lakini ina mambo mapya kila itwapo leo, anasema salini: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Lakini 10 anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Lakini 11 anasema utupe leo riziki yetu. 12 utusamehe deni zetu au dhambi zetu kama nasi tunavyowasamehe wadeni wetu. Lakini 13 anasema na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Hii ni sala ambayo Yesu anawafundisha watu wake, ambaye kama walivyokuwa na kina Petro, leo Yesu yuko na sisi. Leo Yesu yuko na sisi. Kama alivyokuwa wanawafundisha wakina Yohana, leo yuko na sisi. Anataka kutufundisha hii sala nini maana yake? Maana ya utuokoe na yule mwovu, maana yake ni nini? Maana yake ni nini? Anataka kutufundisha asubuhi ya leo ili tujue katika usiku huu wa vita nini maana ya mwovu. Nini maana ya mwovu? Tujifunze, tuanzie hapo. Mwovu ni mtu aliye na uovu ndani yake. Uovu ndani yake. Ni mtu aliye na uovu ndani yake. Huyu anaitwa mwovu. Kwa lugha nyingine naweza nikasema uovu au mwovu. Uovu kwa sababu mtu aliyebeba uovu anaitwa mwovu. Aliyebeba uovu anaitwa mwovu. Uovu ni nini? Uovu ni ubaya wa kimaadili unaomfanya mtu atende kwa makusudi mambo mabaya katika maisha yake na katika jamii inayomzunguka. Huo unaitwa uovu. Uovu ni ubaya wa kimaadili unaomfanya mtu atende kwa makusudi mambo mabaya katika maisha yake yeye mwenyewe na katika jamii inayomzunguka. Huu unaitwa ni uovu. Huu unaitwa ni uovu. Uovu ni ubaya wa kimaadili unaomfanya mtu atende kwa makusudi. Huyu muovu atende kwa makusudi. Lakini pia uovu ni dhambi iliyokomaa. Ni dhambi iliyokomaa na kuwa inajirudia rudia, inajirudia rudia kwenye maisha ya huyu mtu. Au uovu ni dhambi inayofanya kumkosea Mungu kwa makusudi, kwa kujua. Kuna maombi yale huwa tunasema Mungu nisamehe kwa dhambi ambazo nazijua au nisizozijua. Sasa sizungumzii dhambi ya kutoijua. Nazungumzia ile dhambi mtu anafanya kwa makusudi. Anabeba sumu, anajua ya kwamba anaenda kuweka kwenye maji na huyu mtu afe. Ule unaitwa uovu. Anabeba bunduki, anajua ninakwenda kwenye ile familia kuua. Na anapita kwenye mageti, anapenya, anafunga na safari, anajua ya kwamba anaenda kufanya kitu hiki. Huo unaitwa uovu. Uovu ni dhambi ambayo mtu anaifanya kwa makusudi. Ni uovu, yani ni zaidi ya dhambi, ni ubaya wa kimaadili unaofanywa na mtu yeyote kwa makusudi. Sasa huyu mtu anaweza akajitendea yeye au akaitendea jamii kwa makusudi kabisa, na anajua madhara yake. Si kana kwamba hajui madhara, anajua madhara ya kwamba nikiweka hii sumu kwenye tenki la maji, watu wengi watakufa, watu wengi watadhoofu, watu wengi watapigwa, na watu wengi watakuwa mayatima na watakuwa wajane. Anajua, lakini anaenda kuweka. Huo unaitwa uovu. Sasa Yesu anawafundisha, anasema mtakapokuwa mnaomba kwenye maombi haya ya mlengo wa kwangu mimi Yesu, msisahau kusema Bwana tuokoe na yule mwovu. Bwana utuokoe na yule mwovu. Staili ya kuokoka na mwovu. Kwa nini Mungu au Yesu aseme tuombe kwamba Bwana atuokoe? Maana yake kwa lugha nyepesi, hakuna mwanadamu anayeweza kujiokoa na mwovu yeyote. Hakuna. Hakuna mwanadamu mwenye elimu yoyote anayeweza kujiokoa na mwovu. Hakuna mwanadamu mwenye nguvu yoyote anayeweza kujiokoa na yule mwovu. Ndiyo maana kwenye maombi ya sala ya Bwana Yesu anawafundisha ombeni ili muokolewe.
Anaposema utuokoe na yule mwovu, maanake tunahitaji msaada wa Mungu kutuokoa na yule mwovu. Maanake mwovu ndani yake anapokuja kwako ana nia. Mwovu ndani yake anapokuja ana mitego. Mwovu anapokuja ndani yake ana mipango ya kukupiga na kukuteketeza. Kwa hiyo mwovu anapokuja kwenye maisha ya mtu haji kiuzembe, anakuja amefungasha, anakuja amejiwekeza, anakuja ana nia na malengo yake. Ndio maana anasema ombeni kwa Mungu, mumuombe Mungu ya kwamba awaokoe na yule mwovu. Sasa kuna mwovu tafsiri ya kwanza ambaye ni shetani. Kuna mwovu ambaye ni shetani, ambaye watu wengi tunamjua. Huyu ni mwovu shetani. Hata Biblia inamuita mwovu shetani. Ni mwovu. Anakuja kwenye maisha yetu anajua. Lakini mwovu namba mbili ni mtu aliyebeba uovu. Ni mtu aliyebeba uovu ambao tunaishi nao, tunatembea nao, na tunao makanisani, na tunao njiani, na tunao kwenye ofisi, na tunao pande zote. Ni mwovu, anaitwa mwovu, amebeba uovu. Ni mtu anakuja kwenye maisha ya mtu kwa lengo la kumfanyia mambo mabaya kwa makusudi. Anakuja kwenye malengo ya familia ya mtu kwa lengo la kuharibu ile familia. Na ndio maana Biblia inasema kazi ya shetani ni kuchinja, kuua na kuharibu. Kwa hiyo Biblia, Yesu anapowafundisha wanafunzi kwamba ombeni muokolewe na yule mwovu, hakusema ombeni maarifa ya kupigana na yule mwovu. Anasema ombeni muokolewe. Unahitaji mtu wa Mungu kuomba neema ya Mungu ya kukuokoa na mwovu. Mwovu ni mtu au ni shetani. Anaweza akatokeza kama shetani kama yeye, lakini mara kadhaa ni watu ambao tuko nao, wanaotembea na sisi, wanaoishi na sisi. Ndio maana Mungu anasema ombeni Mungu akuokoe, omba Mungu akuokoe na yule mwovu anayekuja kwako kwa lengo, anajua kabisa, anafahamu kabisa ya kwamba ninakwenda kumharibia mtu fulani maisha, ninakwenda kumfukuzisha mtu fulani kazini. Huyo amejipanga. Huwezi ukapigana naye kimaneno, huwezi ukapigana naye kwa akili, huwezi ukapigana naye kwa fikra zako, huwezi ukapigana naye kwa nguvu zako. Yeye alikotoka amejipanga, yeye alikotoka amekusudia, yeye alikotoka ana lengo hilo, na furaha yake ni kuhakikisha ya kwamba ule uovu unatimia. Kwa hiyo Mungu wetu asubuhi ya leo, kwenye usiku huu wa maombi wa usiku wa vita, tunakwenda kujifunza na kushughulikia madhara ya mwovu aliyoyaachilia kwenye maisha yetu. Biblia inasema hivi, tuombe Mungu atuokoe, atuokoe na yule mwovu. Okay. Mwovu anapotokeza kwenye maisha yako, mwovu anapotokeza, ukisoma kitabu cha Mithali sura ile ya 12, Mithali sura ya 12 mstari wa 10, anasema hivi: mwenye haki hufikiria uhai wa mnyama wake, bali huruma za mtu mwovu ni ukatili. Huruma za mtu mwovu ni ukatili. Huruma, yani ukiona mwovu amekuhurumia, maana yake huruma yake haiji wewe kukuondolea kwenye mateso. Huruma yake ni kukufanyia mambo ya ukatili. Hiyo ndo huruma ya mwovu. Mwovu anapokuja kwako kukuhurumia, Biblia inasema kwamba huruma ya mtu mwovu ni ukatili. Ukatili ni kitu ambacho kiko zaidi ya mabaya, zaidi ni ukatili, ni kitu kibaya zaidi. Sasa anasema anapokuja kwako, huruma yake wewe ni kukufanyia ukatili. Hiyo ndo huruma, hapo ndo amekuhurumia, kukufanyia ukatili ndo huruma. Ndio maana tunahitaji kuokolewa na yule mwovu. Kwa nini Mungu atuokoe na yule mwovu? Kwa maana huyu mwovu atakaposema ninakuhurumia Nyisaki, maana yake anakufanyia mambo ya ukatili. Asubuhi ya leo na usiku huu wa leo, natamani Mungu atuondolee, atuokoe na huyu mwovu. Na maana ya kukuokoa ni kukutoa kwenye eneo lao. Unaposema mtu ameokolewa kwenye ajali, ametolewa eneo la ajali. Unaposema mtu ameokolewa kwenye moto, maana yake ametolewa kwenye moto. Unaposema mtu ameokolewa kwenye shimo, maana yake ametolewa kwenye shimo. Huwezi ukasema nimeokolewa kwenye shimo na ukabaki kwenye shimo. Hapana. Kuokolewa na mwovu maana yake ni kutoka katikati ya hila ya mwovu, kutoka kwenye ulingo wa mwovu, kutoka kwenye eneo la mwovu, utoke kwenye eneo lake, utoke kwenye maisha yake.
Na kama yuko kwenye maisha yako, Bwana amuondoe. Bwana amuondoe. Maana atakaposema ninakuhurumia, tafsiri yake anakufanyia mambo ya ukatili. Hiyo ndo huruma ya mtu mwovu. Mwovu nia yake ni uasi. Nia yake ni uasi. Anapotokeza mwovu popote, nia yake ni uasi. Mithali 17:11. Mithali 17:11 anasema mtu mwovu hataki neno lolote ila kuasi tu, ila kuasi tu. Kwa hiyo mjumbe mkali atatumwa kwake. Anasema mtu mwovu hataki neno lolote ila kuasi tu. Popote alipo mwovu, iwe kazini, iwe kwenye familia, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye kanisa, iwe kwenye ibada, kokote aliko mtu mwovu, kazi yake ni kuasi. Kuasi ni kwenda kinyume cha, ni kufanya kinyume cha makubaliano, ni kufanya kinyume cha maagano, ni kufanya kinyume cha ya kile mlichokubaliana. Ndio kazi ya mtu mwovu. Kwa hiyo anasema huyu mtu mwovu neno lolote yeye hana shida nalo, hana shida na hiyo amani, hana shida na huo upendo. Hata ukisema utampenda mwovu, mwovu hapendekagi, mwovu hakusanywagi, mwovu hafurahishwa, huwezi ukamfurahia huyo mwovu kwamba nikimfurahia mwovu atabadilika. No, Biblia inasema mtu mwovu hataki neno ila kuasi tu. Kwa hiyo dawa yake huyo mwovu ni mjumbe mkali atumwe kwake. Mjumbe mkali atatumwa kwake. Mungu nachotamani, Mungu atume mjumbe mkali kwa huyo mwovu. Kwa nini Biblia inasema atatuma mjumbe mkali? Kwa maana mjumbe mkali anayo silaha za kupambana na huyo mwovu. Maana yake wewe kama wewe unajijua kabisa kwenye maisha yako kuna mtu mwovu ambaye yuko kwenye maisha yako na namna ya kujiepusha naye huijui. Mwambie Bwana atume mjumbe mkali kwa huyo mwovu anayetamani uharibikiwe, atume mjumbe mkali. Anayetamani upate shida na matatizo, Mungu atume mjumbe mkali, sio mjumbe mpole, mjumbe mkali. Mungu anao wajumbe wakali wa kuwashughulikia hao waovu wanaotamani kila siku tupambane na maisha, kila siku tubaki kwenye magonjwa, kila siku tubaki kwenye shida. Ukipona hili anatuma kitu kingine, ukipona kwenye ajali anatuma uharibifu kwenye ndoa. Huyo ni mtu mwovu. Furaha ya mtu mwovu ni kukuona unalia, ni kukuona unahangaika, ni kukuona unateseka. Ndio furaha ya mtu mwovu. Na mara nyingine tunashindwa kutafsiri, tunasema ni Mungu huyu amenikasirikia. Hapana, Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Hajawahi Mungu kutuwazia mabaya. Hajawahi Mungu kutuwazia mabaya, labda sisi tutoke kwenye mikono yake, lakini yeye kama Mungu hajawahi kutuwazia mabaya. Haya mabaya yanatoka wapi? Ni kwa mwovu. Na ndiye Yesu anayesema tuombe kwenye maisha yetu, na huu ni usiku wa maombi. Tutaomba leo Bwana atuokoe kwenye mikono ya yule mwovu, atutoe kwenye mikono ya yule mwovu. Kama biashara zetu zilikuwa kwenye mikono yake, Bwana atutoe. Kama familia zetu zilikuwa kwenye mikono ya waovu, Bwana aitoe. Kama watoto wetu walikuwa na marafiki waovu, Bwana awatenganishe. Kama waume zetu, wake zetu, familia, biashara zilikuwa kwenye mikono ya waovu, mwambie Bwana nitoe, nitenge na huyo mwovu, maana siku zote ananiwazia mabaya, na kama ananiwazia mabaya, mabaya hayataisha. Maana Mungu anapokuokoa na mtego A, anatega mtego B. Mungu akikuokoa na mtego B, anatega mtego C. Mungu akutenge na hao waovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Biblia inasema Mathayo mlango wa 5 mstari wa 39. Mathayo sura ile ya 5. Tusome hapo. Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 39. Anasema hivi: lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Msishindane na mtu mwovu. Lakini mtu akupigaye shavu la kuume mgeuzie la pili. Lakini anasema lakini mimi nawaambia. Huyu ni Yesu wapendwa, huyu ni Yesu anawafundisha wanafunzi. Anasema lakini mimi. Kwa nini aseme lakini mimi? Maana yake kwa namna ninavyomjua roho ya uovu, kwa namna ninavyomjua asili ya mwovu, mimi Mungu, lakini mimi nawaambia hamutaweza kushindana naye. Hamutaweza kushindana naye. Hamutaweza kupigana na huyu mwovu kwa akili, kwa ufahamu, zaidi ya kumuomba Mungu ashughulikie hao waovu. Kwa hiyo Mungu, Yesu anasema mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu. Maana yake huwezi kushindana na mtu mwovu na ukafanikiwa kwa akili zako. Ana nia mbovu, ana mawazo mabaya, ana mipango mibaya, mawazo yake yameenda mbele kuliko wewe.
Anacholala anawaza kukuharibia, anawaza ulie, anawaza uteseke. Huyo ndiye anaitwa mwovu. Lakini Yesu anasema msishindane, maana yake hamna nguvu ya kushindana na huyo mwovu anayetuma uharibifu. Na ndio maana mwovu ni kama bahari iliyochafuka ambayo haiwezi kutulia. Atakutungia maneno asubuhi na kesho atakutungia, ukipangua yale na kesho kutwa atakutungia, maana lengo lake ndilo hilo. Lakini ashukuriwe Mungu ya kwamba tunapoomba Bwana tuokoe na yule mwovu, Bwana anatupa nguvu ya kujitenga mbali na huyo mwovu. Atakapotutafuta kwenye rada zake, huyo mwovu hatatupata, malengo yake hayatatugusa wala kutupata, na mitego yake itaweza kuteguliwa, kwa maana Mungu anatuokoa. Ni ombi langu asubuhi ya leo, Mungu akuokoe na huyo mwovu kwenye maisha yako, akuokoe na huyo mwovu anayetenda kwa makusudi mambo mabaya kwenye maisha yako, mambo mabaya kwenye familia yenu. Watu wanagombana kwenye familia, watu wanagombana kwenye kazi, watu wanagombana kwenye huduma.
Amen.
Kumbe kuna mwovu tu, lengo lake hafurahii amani, lengo lake hafurahii baraka, lengo lake hataki kuona ukifanikiwa, ni ugomvi non stop. Bwana akuokoe katika jina la Yesu aliye hai. Nia ya mwovu, nia ya mwovu ni kutengeneza mipango ya kukufanya uwe unalia siku zote, ni kukutengeneza mipango ya kufanya unalia siku zote, nia ya yule mwovu. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 37 mstari ule wa 29, naanzia hapa. Mwanzo sura ya 27 mstari ule wa 29 anasema hivi: akarudi Reuben birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika, akalalua nguo zake. Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayupo, mimi niende wapi? Wakaitoa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sivyo. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu amelaluliwa. Yakobo akalalua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Nao Wamidian wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Haleluya. Nazungumza kwa habari ya utuokoe na yule mwovu. Nazungumza, nimesema uovu ni ubaya wa kimaadili, kinyume cha maadili. Maadili yako yetu yanatufundisha upendo, maadili yanatufundisha umoja, lakini uovu ni kwenda kinyume cha maadili. Biblia inazungumza habari za wana wa Yakobo, inazungumza habari za watoto hawa wa familia moja. Hawa watoto wa familia moja walikuwa ni watoto ambao wamelelewa chini ya maadili ya baba mwenye hofu ya Mungu, lakini ndani yao kulikuwa na uovu, ndani yao kulikuwa na shida. Walipoona mwenzao amependwa na baba, walipoona mwenzao anapendwa na baba, nataka niseme ya kwamba hii roho ya uovu itasimama sana mahali pale ambapo Mungu anaonyesha pendo lake kwako. Atakapokupenda Mungu amekunufaisha, ndipo roho ya waovu inainuka. Atakapokupenda Mungu amekubariki kwenye kazi zako, ndipo roho ya waovu inainuka. Atakapokupenda Mungu amekupa kibali kazini, ndipo roho ya mwovu inainuka. Atakapokupenda Mungu amekupa ndoa njema, ndipo roho ya waovu inainuka. Atakapokupenda Mungu, atakapokupatia afya nzuri, walipotegemea utakufa wanakuta unaishi. Atakapokupenda Mungu, ndipo roho ya waovu inainuka, roho ya kwenda kinyume cha. Maana yake roho ya uovu ni kinyume cha kile Mungu anachokipanga kwenye maisha yako. Mungu akikuazia mema, waovu wanakuazia mauti. Mungu akikuazia afya, waovu wanakuazia magonjwa, unabaki hospitali. Mungu akikuazia uzae, waovu wanakuazia uwe tasa. Mungu akikuazia utoke kwenye mashimo, waovu wanataka kukufunikana kwenye mashimo, ukae huko kwenye mashimo. Kwa hiyo roho ya uovu ni kwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, kinyume cha mapenzi ya Mungu.
Na yeyote anayekwenda kinyume cha mapenzi ya Mungu, Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu, na alaaniwe mtu anayekwenda kinyume cha sheria ya Torati ya agano la Mungu. Watu wote na waseme amen. Hakunaga kumwombea huyu mtu rehema, maana yeye hana patano na rehema. Labda Mungu mwenyewe ahusike ndani ya moyo wake kumhurumia huyu mtu. Anaweza akageuka kama Ezekiel anavyosema, mtu mwovu akiamua kuacha uovu wake, akiamua yeye kuacha uovu wake, kwa maana hata huo uovu anaufanya kwa kuamua yeye kwenye nafsi yake. Kwa hiyo uovu ni kwenda kinyume. Sasa hao watoto wa Yakobo walipomuona mtoto mwenzao amebarikiwa, amependwa na baba, amevikwa vazi zuri na baba, anapendwa na baba, wakaingiza roho ya uovu. Walipoingiza roho ya uovu, na hakupendwa tu na Yakobo, akapendwa na Mungu pia. Mungu akaanza kumuonyesha mambo makubwa. Mungu akaanza kumuonyesha mahali anakostahili kwenda. Anamuonyesha hatima yake kama vile Mungu anapokuonyesha hatima yako. Lakini unawaza kwa nini na inaishia tu kwenye ndoto? Mbona sioni ikitokea? Mbona sioni ikitokea? Mungu anataka hiyo ndoto iwe halisi, ifike kwenye uhalisia. Lakini tupambane na roho ya muovu ambayo haitaki tufikie kwenye uhalisia. Uwe na uhakika kama muovu akisimama, ndoto yako kutimia itatumia nguvu nyingi, itatumia siku nyingi sana kutimia, kwa sababu muovu ataweka vipingamizi vingi. Si kana kwamba haitatimia, itatimia, lakini itachukua muda. Kwa hiyo Mungu akikuokoa na yule muovu, ndoto yako itatimia kwa wakati na majira ya kimungu. Anasema walipokuwa wamewaza namna gani tunamuondoa yule, namna gani tukomeshe jeuri yake, tukomeshe kupendwa kwake na Mungu, tukomeshe kupendwa kwake na Baba, tumtenganishe, tumuue. Wanawaza kuua. Kijana wa watu hana mawazo mabaya, anaenda kuangalia ndugu zake, baba yake amewaambia waende wakamtazame. Wanakwenda wanawakuta sehemu fulani, walipozoea kuchunga, wanaambiwa hawapo hapo, wameondoka, wameenda Dothani. Wanakwenda kule, anawakuta kwa mbali, na wao wanapomuona wanasema ehe, tukae bunge la haraka haraka, huyu mtu lazima aondoke duniani. Ndio nia ya mwovu. Nia ya mwovu ni kukuua, nia ya mwovu ni kukumaliza, kama nilivyosema. Kwa hiyo wakapanga tuone ndoto zake zitaishia wapi. Maana yake nia ya hawa waovu ilikuwa ni kuharibu ndoto zile zisitimie, kusudi lisitimie, ndoa yako njema isitimie, ubaki unaolewa tu unaachika, ubaki tu unakaa kwenye mateso. Mungu hakukupangia hilo. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo, ni pendo la uhakika, ni pendo. Hakupendi kwa kugeresha, anakupenda kwa kumaanisha. Sasa walipokuwa wamemkamata, wakamtumbukiza kwenye shimo. Walipomtumbukiza kwenye shimo, akatokea kaka yao mmoja, wenyewe wakakaa wakala chakula. Yuda akasema hapana jamani, tumuuze kwa Wamidian, tumuuze kwa Wamidian. Nikawa nawaza hili jina la Yuda na lenyewe labda lina matatizo kidogo, kwa sababu huyu Yuda anawaza tumuuze kwa Wamidian, na Yuda Iskariot anawaza tumuuze Yesu. Ili Yuda, ili tatizo tatizo la hili jina naona lina viasili vya kupenda penda fedha. Wakasema tumtoe tumuuze. Yuda akawaona Wamidian, akawashauri wenzake tumuuze tupate pesa. Wakamtoa. Wakalipomtoa sasa, wameshamuuza, wameshika pesa zao. Sasa tunafanyaje? Tunafanyaje kwa baba? Tunasemaje kwa baba? Wakachukua vazi, wakachukua na mbuzi, mwana mbuzi, wakamchinja, wakamla nyama, halafu ile damu wakaichovya kwenye mavazi. Walivyoichovya kwenye mavazi, wakaenda kwa baba yake. Baba, tumekuja tunaomba uangalie hii shati, hii kanzu hii ni ya mtoto wako au sio yenyewe? Huku wanajua cheza na mtu mwovu, cheza na mtu mwovu. Ndio maana Yesu anasema utuokoe na yule mwovu Bwana, utuokoe. Sio elimu zitakazotuokoa. Bwana utuokoe na yule mwovu anayesimama kututakia mabaya. Mungu tuokoe. Biblia inasema alipoona baba yake kanzu, akasema Mungu wangu, hii ni kanzu ya mwanangu Yusufu, ni kanzu ya mwanangu nimpendaye. Bila shaka mnyama mkali amemlalua. Akalia baba wa watu, akalia miaka yote. Wakainuka ndugu zake na wenyewe tena wenyewe wanamfariji wenyewe, au waovu hao wenyewe wakainuka. Maana Biblia inasema wakainuka vijana wake wote na mabinti zake wote wakaanza kumbembeleza. Yaani mwovu anakubembeleza wewe wakati anajua mipango aliyoipanga ya kwamba tumegawana pesa ziko mifukoni, alafu yeye tumemuuza kwa Wamidiani, na wanamuona baba yao anahangaika na uzee, analia, hakubali kunyamazika, lakini wao wanamwambia tulia baba, tulia, Mungu atatusaidia, mbona tuko wengi, baba tulia, Mungu akutie nguvu. Ndivyo walivyo waovu. Mungu akuokoe, Mungu akuokoe. Kumjua mwovu kwa akili yako huwezi. Bwana akuokoe na huyo mwovu katika jina la Yesu. Biblia inasema akalia siku zote za maisha yake.
Akasema nitalia mpaka kaburini, ndivyo anavyosema Yakobo. Nitashuka mpaka kaburini nikimlilia mwanangu. Maana yake nini? Walimtengenezea machozi endelevu, machozi yasiyo na ukomo, wakamfanya aliye siku zote. Ndivyo mwovu anavyokuwazia. Unaishi Amerika lakini uwe kama unaishi Tanzania kijijini, unaishi Dar es Salaam uwe kama unaishi sijui vijiji ulivyotoka, unaishi sehemu nzuri lakini uwe kama unaishi sehemu ambayo haieleweki. Ndivyo kusudi la mwovu. Wakamtengenezea machozi endelevu baba yao, na baba yao kwa kutokujua akawa analia, analiona ile kanzu, anaiona ile damu, asijue ya kwamba ni damu ya mbuzi maskini anayoililia, ni damu ya mbuzi anayoikalia kwenye magoti, ni damu ya mbuzi anayoiombolezea, wala sio damu ya mtoto wake. Mpendwa wana wa Mungu, wewe ambaye shetani amekuwekea damu ya mbuzi ubaki unaililia ukidhani ni watoto wako wamekufa, kumbe watoto wako wako salama, ila kuna mahali wameuzwa. Bwana awarejeshe katika jina la Yesu aliye hai. Maana Yakobo aliporejeshewa mtoto wake Yusufu, machozi yake yalinyamaza, machozi yake yalifutika, furaha yake ikarejea tena. Alipomwona Yusufu kwenye nchi ya Misri, oh, furaha yake ikarejea tena. Nasema hivi, waliokuuzia damu ya mbuzi unalia nayo, ukiangalia ndoa yako unasema, Mungu wangu, huyu ndio mume niliyependana naye, huyu ndiye mke niliyependana naye, yako wapi yale mapenzi ya kwanza? Kumbe yeye wamemuuza, wamemuondoa kiuchawi, wamemloga, wamemuondolea akili, wamempeleka Misri, alafu wewe wamekupa damu ya mbuzi. Hicho unachokiona kwako ni photocopy, sio original. Pambana na hiyo photocopy, pambana na hiyo photocopy. Bwana akuokoe, Bwana akutoe kwenye machozi ya kulilia damu ya mbuzi. Yakobo analia miaka na anasema nitakwenda kaburini nikimuombolezea mwanangu. Kiukweli hakuwa mwanae, ile damu haikuwa ya kwake, haikuwa ya Yusufu, ile ilikuwa ya mbuzi. Kama ni damu ya mbuzi iliwekwa kwenye ile kanzu ya Yusufu, ndio wanaweza wakachukua damu ya mbuzi wakaiweka kwenye sura yako, wanaweza wakaichukua damu ya mbuzi wakakuwekea kila mahali unapokanyaga hufanikiwi. Nasema Bwana akuondolee katika jina la Yesu aliye hai. Niseme kwamba
Amen.
watu wengi wanakuwa wanasema tusimtukuze sana shetani. Ni hatumtukuzi. Kwa nini Yesu alikuja duniani? Kama alijua uwezo wa shetani ni mdogo, Yesu asingekuja kutuokoa. Kama alijua uwezo wa shetani ni mdogo, Yesu asingekuja kutuokoa. Yesu alikuja kwa sababu alijua kwa akili zetu hatuwezi kupigana, kwa akili zetu hatuwezi kupambana. Ndio maana Yesu akaja. Ndio maana Yesu anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Na ndio maana Yesu anatufundisha kuomba usiku na mchana bila kukata tamaa. Nini? Mshitaki wetu yuko hai, anapambana na maisha yetu, anapambana na maisha yetu. Ndio maana Paulo anasema hatukosi kuzijua hila zake, hatukosi kujua mipango yake. Lazima tuijue, na tukiijua hiyo mipango lazima tuifyatue katika jina la Yesu. Kuna watu wanaishi na damu za mbuzi kwenye maisha yao. Umeondolewa kitu halisi, umepewa kitu kisicho halisi, na unakitazama hicho na unakililia hicho na unasema ni kweli, huyu ndiye, kumbe sio. Ngoja nikupe mfano ninapomalizia. Nilipokuwa mtoto wangu ametumbukia kwenye hilo shimo ambalo nimeshuhudia mwanzo, mimi nimefika pale, Roho wa Mungu ananiambia ita jina lake, nikawa naita huko, amepoteza fahamu, amepoteza fahamu kabisa, hayupo. Roho wa Mungu ananiambia ita jina lake, naita Recho, kwa jina la Yesu rudi, kwa jina la Yesu njoo. Naita, naita kulingana na mwongozo wa Roho Mtakatifu ndani anaoniambia ita, mwambie arudi. Nikawa namuita. Sasa alipofika amezinduka hospitali, ananiambia mama, kwani pale kilitokea kitu gani? Namwambia mimi sijui, wewe tukuulize wewe, mimi sikuwepo. Anasema mama, kuna muda ulipokuwa unaniita kwa majina yangu njoo, nilikuwa nakusikia, lakini nilikuwa siwezi kujibizana na wewe mama, uwezo wa kuongea na wewe ulikuwa haupo, ila sikio nilikuwa nasikia. Lakini kuna mtu ambaye alikuwa ananisemesha, huyu ndio nilikuwa nahojiana naye. Nikasema ni mtu gani? Anasema sijui kama ni mwanamke au ni mwanaume, lakini nilikuwa nahojiana naye kwa sababu yule mtu alikuwa ananiambia hivi, chagua kuwa mlemavu au kufa, fanya haraka, chagua haraka haraka, kuwa mlemavu au kufa. Lecho anamwambia hivi, mimi siwezi kuchagua ulemavu, kwani mama yangu mimi hakunizaa mlemavu, siwezi kuchagua ulemavu. Anasema fanya haraka, chagua mauti. Anasema mimi siwezi kufa, na kufaje kabla sijatimiza mapenzi ya Mungu? Mimi ni mdogo, bado sijatimiza mapenzi ya Mungu. Anamwambia haraka haraka, chagua. Huku anaisikia sauti, mimi namuita Lecho njoo, huku yuko kwenye mahojiano ya machaguo. Imagine kama sio Bwana kumpigania, kama sio Bwana kumhifadhi na kumlinda, atakapoamka kati ya mauti na ulemavu, angechagua nini? Nadhani ni wazi angechagua ulemavu, kwamba hata kama nikilemaa lakini niwe hai nisife. Ndio vile atakapozinduka pale watamwambia sijui sahani za mgongo, sijui zilifyatukia kulia, sijui zilibebwa, sijui zilisagwa, sijui nini, ulemavu wa kudumu nini, alipata ajali. Na hakuna atakayebisha. Nani anayejua asiyejua kwamba ajali zinaleta ulemavu? Nani asiyejua duniani? Watakachomwambia nililemaa kwa sababu nilipata ajali. Lakini kiuhalisia katika ulimwengu wa roho kulikuwa na watu walioleta machaguo kwamba chagua ufe au uwe mlemavu. Lakini imara yake ya kukataa kama mimi sikuzaliwa mlemavu na wala siwezi kufa na umri huu, Mungu akanipa maarifa ya kuendelea kumuita, kumuita, kumrejesha. Amerejea ni mzima mpaka leo. Ni wangapi wanaolemaa kwa namna hiyo? Ni wangapi wanaokufa kwa namna hiyo? Ni wangapi wanaondoka duniani kwa namna hiyo? Alilala, ameamka asubuhi, amehojiana, vimetimilika. Bwana akuokoe na yule mwovu katika jina la Yesu aliye hai. Bwana akuokoe na yule mwovu. Bwana akutenge na kuililia damu isiyokuwa ya damu ya mwanadamu. Unamlilia mume wako, lakini sio kiuhalisia, sio yeye.
Amen.
Unalilia watoto, kumbe ni damu za mbuzi. Mtoto wake yuko Misri, anakula, anaishi wenyewe. Baba analia, anakiangalia kanzu, mwanangu Yusufu, tena ulizaliwa mama yako hata sikuishi naye, mama yako nilimpenda, mwanangu Yusufu. Analia usiku. Alikaa miaka mingapi? Wasomaji wa Biblia mnajua, zaidi ya miaka 17 analilia damu ya mbuzi. Zaidi ya miaka 17 hajakutana na mtoto wake, na wala hajui kama mtoto wake anaishi. Miaka 17, imagine. Shetani namna mwovu anavyopenda uharibikiwe. Miaka 17 analilia damu ya mbuzi ambayo wenyewe wamemla, alafu mbuzi wamemla, alafu wewe unalilia damu. Bwana kuokoe na yule mwovu, utoke kwenye kulilia damu za mbuzi.
Amen. Amen.
Bwana kutoe, utoke kwenye kulilia damu ya mbuzi.
Amen.
Mwanao yuko hai, mwambie Mungu, huyu mtoto huyu ambaye hanisikilizi leo, huyu sio wangu, namtaka wa kwangu, namtaka wa kwangu, kokote walikomweka, kokote damu ya mbuzi mimi sitakaa nayo, wala sitaililia kwa jina la Yesu aliye hai. Shetani, rudisha, rudisha, rudisha. Wapendwa, tujifunze maombi, namna gani tunapambana na roho za mwovu. Mwambie arudishe, mwambie arudishe. Kwa mwovu hatusemagi ukipenda mwovu unaweza ukanirudishia, usipopenda basi kaa nayo. Atakwambia safi kabisa, mwanangu mzuri, wewe ninakaa nayo. Mwovu anahitaji command. Penda usipende utaachia. Nakwambia utaachia. Ifunge kibwebwe, mwambie utaachia. Hii hali ya umaskini mimi sio yangu, utaachia. Inakuwaje mimi nafanya kazi lakini siku zote sifanikiwi? Inakuwaje mimi kila siku nafanya kazi nimekuwa ni mtu wa kuzuliwa maneno? Kwa nini? Wewe ndio unayejua ukweli. Hayo maneno unayozuliwa, hiyo hali unayoishi ni ya kwako. Kama ni mvivu it's okay. Kama ni mfujaji wa mali sawa. Kama wewe ni mtu unayebabisha hayo mambo ni sawa. Lakini Mungu wa Elia, Mungu wa Isaka na Mungu wa ajabu akupe neema ya kutokuililia damu ya mbuzi, akutenge na hiyo damu ya mbuzi, akutenge na hiyo damu ya mbuzi ya kuililia siku zote, akupe uhalisia wako, akupe uhalisia wako. Mwambie shetani utarudisha, upende usipende. Yusufu analiliwa na Yakobo. Yakobo ameshikilia damu ya mbuzi, anaomboleza kwenye vazi. Ni kweli vazi ni la kwake, ndio nakwambia. Ni kweli sura ni ya kwako. Ni kweli mwanaume akikuona ni wewe wewe. Ni kweli ukiona mtoto uliyemzaa unasema mbona ni huyu? Mbona ni huyu mwanangu niliyemzaa? Imekuwaje? Ni kweli vazi ni la kwake, lakini damu sio ya kwake. Funguka katika jina la Yesu. Ni kweli wewe, ni kweli kabisa ugonjwa huo wameusoma wakauangalia kwenye vipimo wakaona ni kweli huyo Nyisaki au fulani au Amina au nani anaumwa huo ugonjwa. Ni kweli jina ni lako. Ni kweli x-ray imekupiga wewe. Ni kweli CT scan imekupiga wewe, lakini huo ugonjwa sio wa kwako. Ni vitu viwili tofauti. Kuna cha kwako na kisichokuwa cha kwako. Kiondoe kisichokuwa cha kwako, kikubali kilicho cha kwako. Mwambie shetani, damu ya mbuzi siitaki na sitalia kwa ajili ya damu ya mbuzi, ila namtaka mwanangu mwenye vazi hili arudi, arejee. Naitaka damu yake na utaka uhai wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Mungu akusikie, akutenge na hila za yule mwovu, akuondoe mikononi mwa yule mwovu, akutenge na yule mwovu. Huu ni usiku wa vita. Kama ni usiku wa vita, acha tupambane vita, acha tupigane vita, acha tuvae silaha. Hatutautendea haki usiku wa vita kama tusipovaa vita. Pigana, vaa vita, vaa silaha, beba simu ya usiku wa vita. Ukibeba simu ya usiku wa vita, ni simu nzuri sana ipiga mpaka jasho litiririke, shetani aachie. Mpaka jasho likutoke, shetani aachie. Huyo mtoto wako huyo, Ni mzuri kabisa, sura yake ni yeye, lakini hiyo tabia ya kimbuzimbuzi hiyo irudi. Wewe utadai damu yako ya mtoto wako ambaye yuko Misri, ambaye Mungu amempeleka kwenye yuko ambaye Mungu alikusudia mambo yake yatimie ndani ya huyo mtoto, lazima yatimie katika jina la Yesu. UTUOKOE na yule mwovu. Yesu anawafundisha wanafunzi, UTUOKOE na yule mwovu. Natamani sasa hivi tutakwenda kuomba Bwana atuokoe na yule mwovu ambaye bado hajafika ndani ya himaya yetu, lakini yule aliyemo ndani mchomoe, mtupe kule, chomoa. Aking'oka miguu sawa, aking'oka kichwa sawa, chomoa. Aking'ang'ania humo, si mnaonaga yule kupe anavyong'ang'ania kwenye ng'ombe? Unapochomoa mara nyingine kichwa kinang'ang'ania, chomoa. Kwa kukatika kichwa hata kuwa hai, lazima atakufa. Akitenganishwa kiwiliwili na kichwa atatenganishwa, atakufa. Chomoa, aking'ang'ania chomoa. Mwambie mwovu uliyeko ndani, uliyeingia, na kuchomoa kwa jina la Yesu. Achia watoto wangu, achia maisha yangu. Lakini wewe mwovu ambaye bado haupo, Yesu niokoe, niokoe na huyo mwovu katika jina la Yesu. Yesu anaposema Bwana utuokoe na yule mwovu, alijua hatuwezi kujiokoa, hatuwezi kujipigania, lakini kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kwa nguvu ya Mungu Bwana atatutenga. Ni ombi langu kwako, Bwana akutenge na yule mwovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen. Naomba unmute simu yako ili tuingie kuomba katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ninatamani kwa muda huu mfupi, kwa sababu ni usiku wetu wa vita, tumwambie Bwana, tumwambie Mungu hili ombi, Bwana utuokoe na yule mwovu. Yesu alisema tuombe mwovu, mwovu yule mtu ambaye anafanya makusudi na anajua kabisa anachokifanya, mwambie Bwana, kama aliingia ndani ya nyumba yangu, chomoa. Aliingia kwenye biashara, aliingia kwenye uchumi, aliingia kwenye afya, ameingia kwenye kitu gani, chomoa, mtupe kule, muondoe. Lakini kama una amani, huyo mwovu hajakufikia, mwambie Bwana niokoe na unilinde na yule mwovu, unitenge mbali, uniokoe na yule mwovu, kama ambavyo kwenye Tesalonike anazungumza, anasema kwenye Tesalonike, mwambie Bwana niokoe. Bwana uniokoe. Ni uaminifu wa Bwana ya kwamba Mungu akuokoe. Tesalonike wa pili 3:3 anasema, lakini Bwana ni mwaminifu, naye atawaimarisha ninyi na kuwalinda kutokana na yule mwovu. Bwana akulinde, kama hajaingia akulinde naye, lakini kama ameingia amtoe katika jina la Yesu. Hebu tuende mbele za Mungu. Wewe unajua mahali huyo mwovu ameingia, huyo anayefanya kwa makusudi. Kuna vitu vinakuharibikia kila pande. Kila mtu akiingia kwenye maisha yako, hayo maisha yaharibike. Huyo ni mwovu, anafanya kwa kujua, sio kwamba kwa kutokujua. Anafanya sio kwamba kwa kukosa, ana target. Kwa nini anafanya hivyo? Mwambie Bwana, nichomoe na yule mwovu. Hebu tuingie kuomba.
Amen, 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 amen.
Kila mmoja uombe kwa eneo lako, awe ni mtoto, awe ni mume, iwe ni kazini.
Hallelujah.
Huu ni usiku wa vita.
Yes.
Hallelujah.
Huu ni usiku wa vita, lazima tupigane.
Asante Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la